Kasongo anakuja hapa tarehe 20 hapa kwa stadium, na ametaka muende hapo kusikiza uongo, na si mbaya, lakini huwezi sikiza uongo bure, lazima ulipwe. Tumekubaliana sisi pale mlimani, alikuwa hapo tukakula yeye bilioni 1 na tulijipanga vizuri. Nataka nichanue nyinyi, nimchanue Wakamba, nimsichanue? Nimchanue, nimsichanue? Pale kwetu tumewekea Kasongo bei ya kumsikiza. Hatuwezi sikiza yeye bure. Sisi tumeamua yeye na sisi ni biashara peke yake. Uongozi wa Kasongo tumemalizana naye, ile imebaki ni biashara. Tupange biashara. Tupange biashara ya tarehe ngapi? Tarehe ngapi? Nani nakuja? Tumpangie tusimpangie? Anyolewe asinyolewe? Kasongo apangiwe asipangiwe? Anyolewe asinyolewe? Chief ama mzee nyumba kumi ya kuambia uende stadium. Pesa imepitishwa pale Harambee House na PS anaitwa Omolo. Kila mtu ya kwenda stadium, kabla hujatoka nyumbani uachiwe shilingi 3,000 ndio uende kwa stadium. Tumekubaliana? Tumekubaliana? Mkishafika kwa stadium iko bei ingine tumeweka. Hiyo 3,000 ni ya kwenda stadium. Lakini kupiga makofi juu ya uongo, si atakuja uongo? Ni muongo si muongo? Kwani mtapiga makofi ya uongo bure? Kupigia Kasongo makofi ni shilingi ingine 3,000. Kasongo anyolewe asinyolewe? Basi Kasongo because anapenda watu kucheka. Kucheka na Kasongo, kufungua meno, aone meno ya Mkamba, uongeze shilingi 2,000. Kasongo anyolewe asinyolewe? Apangiwe asipangiwe? Bas, mkishaweka hiyo pesa kwa mfuko, kutakuwa na watu ya jeshi, muangalie, mfurahie macho. Si ndio? Mfurahie nini? Muangalie maneno yote. Mkimaliza msikize uongo ya Kasongo. Mkishatoka nje ya stadium, muanze kusema ni one. Muanze kusema ni one. Kasongo anyolewe asinyolewe? Apangiwe asipangiwe? Aende asiende?